Robert Nesta Marley maarufu kama Bob Marley alizaliwa Februari 6, 1945 katika kijiji cha Nine Mile kwenye parish ya Mtakatifu Ann huko Jamaica. Baba yake Norval Sinclair Marley alikuwa mzungu na mama yake Cedella Booker alikuwa Mjamaika mweusi. Historia ya maisha yake haitofautiani sana na wanamuziki wenzake wa reggae. Peter Tosh aliyelelewa na shangazi yake na Bunny Wailer aliyelelewa na baba yake zaidi, ikiwa ni historia ya huzuni iliyomwacha Bob Marley chini ya mzazi mmoja, yaani mama yake, pale alipofiwa na baba yake akiwa na umri wa miaka 10 tu. Norval Sinclair ambaye ni baba yake Bob Marley alikuwa nahodha wa meli na mwangalizi wa mashamba. Alikufa mwaka 1955 akiwa safarini. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 60. Kifo hicho kilimfanya mama yake Bob Marley ahamishe makazi kwenye mji wa Kingston. Huko Bob alikutana na Bunny Wailer, wakawa marafiki na kujifunza mziki pamoja akiwa na umri wa miaka 14 tu. Bob Marley aliacha shule na kujiunga na chuo cha ufundi cha kuchomelea vyuma. Muda wake wa kupumzika alikuwa na Bunny Wailer kwenye muziki. Kipindi hicho mwalimu wao alikuwa Joe Hinks, mwimbaji wa mtaani mwenye imani ya Kirastafari. Chini ya Joe Hinks walikutana na Peter Tosh na kuungana naye. Mwaka 1962 Bob Marley alirekodi nyimbo zake mbili za kwanza ambazo ni Judge Not na One Cup of Tea chini ya mwandaji wa Leslie Kong, lakini nyimbo hizo hazikukubalika sana. Mwaka 1963 akashirikiana na Bunny Wailer, Peter McIntosh yani Peter Tosh, Junior Braithwaite, Beverly Kelso na Cherry Smith na kuunda kundi la The Teenagers. Kundi hilo lilijibadili majina na kuwa The Wailing Rude Boys, The Wailing Wailers na mwishowe The Wailers. Mwaka 1964 na mwaka 1965 wakatoa vibao vikali kama Simmer Down, Soul Rebel. Nyimbo hizi zilikonga nyoyo za Wajamaika wengi. Hata hivyo, kufikia mwaka 1965 lilibakiwa na wakali watatu tu, yaani Bob Marley, Bunny Wailer na Peter Tosh, baada ya wengine kujiengua. Mwaka 1966 Bob Marley alimwoa kimwana Rita Anderson na kwenda kuishi kwa muda na mama yake huko Wilmington, Delaware nchini Marekani, na kuibuka na imani kali ya Kirastafarian na kuja na mtindo wa kufuga nywele uitwao dreadlocks. Baada ya hapo Bob Marley na kundi lake la The Wailers walitoa vibao kemkem vilivyotikisa dunia. Katika vibao hivyo ni African Unite, Zimbabwe, Could You Loved, Iron Lion Zion, This Love, Buffalo Soldiers na vingine vingi. Huyo ni Bob Marley, mfalme wa reggae aliyepinga ubaguzi, kwani hata yeye mwenyewe alisema, "Ananiita chotara, lakini mimi siegemei upande wowote, bali nipo upande wa Mungu aliyeniumba kutoka kwa weusi na weupe." Bob Marley pia alikataa kuandika urithi kwa kuamini kuwa marastafari huwa hawafi, wanaishi milele. Huyo ni mwanaharakati wa kupinga ubaguzi. Rest in peace Rastafari Bob Marley, mkali wa reggae. Kwa update mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni TBConline, bila kusahau YouTube. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata update mbalimbali. Mimi ni Abdallah Ng'anzi.